Twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Nikumbukapo usiku huo, usiku wa huzuni nyingi, ulipokubali Bwana kwamba wenzetu.
Makena kasenta kahela. Fashika hungu maloka.
Tumuombe sana Mungu atupe nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kubwa. Tunatakiwa sasa tukae tayari kila wakati, kwa sababu hatujui saa wala wakati kwamba ni lini tutaitwa na Mungu. Kama ndugu yetu huyu kwa bahati mbaya ameitwa na Mungu pasipo maandalizi. Sasa kama ukiwa na maandalizi, ukiwa na taa yako inayowaka moto kama kawaida, ina mafuta
Kwa Bwana wetu wa mbinguni. Bwana utuhurumie.
Waliposhikwa na usingizi, bwana harusi akaja. Sasa wale wenye taa ambazo zilikuwa na mafuta wakaanza kuzitengeneza, wakawasha. Wale wengine watano, wale wapumbavu ambao taa zao waliziwasha kabla zikamaliza mafuta, wakaanza kuwaomba wenzao walio na mafuta kwamba mtusaidie na sisi mafuta yenu kidogo kusudi tuweze kuwasha taa zetu. Lakini waliambiwa kwamba mafuta yetu hayatutoshi, yanatosha katika taa zetu. Kwa hiyo nendeni kwa wauzao mkanunue hayo mafuta ili mtatukuta. Walipoondoka tu, bwana harusi akaingia, mlango ukafungwa. Sasa ulipofungwa, wakaja na wale ambao waliofuata mafuta, wakagonga mlango, tufungulie, tufungulie. Bwana harusi akajibu kwamba siwajui ninyi.
Heri wafao Katika jina la Bwana wapate pumzika baada ya tabu. Mimi na wewe bado zamu yetu, tutakuwa wapi?
Sasa kama taa zetu zitakuwa hazina mafuta, tutafika wapi kwa Mungu? Si hamna. Na hatuwezi kumwomba mtu akuongezee imani kusudi uweze kufika kwa Mungu, hamna. Kama wewe unamwamini shetani, unamwamini shetani na siku ya kuitwa unaenda kwa shetani. Ukimwamini Mungu, siku ya kuitwa unaenda kwa nani? Kwa Mungu. Sasa hapa tulipo, wakati wowote ule unaweza ukaitwa na Mungu. Sasa ukiitwa na Mungu, ukikutwa taa yako haina mafuta, hivi kweli utamwazima nani? Maana yake kama wewe imani yako unayo, utamwazima nani asiye na imani ya kumwamini Mungu daima na milele? Waumini, tumsifu Yesu Kristo. Tukumbuke kwamba hapa duniani ni njia tu ya kupita, maisha yetu yako mbinguni. Kwa hiyo ndugu yetu huyu,
Mimi na wewe bado zamu yetu, tutakuwa wapi? Mimi na wewe bado zamu yetu, tutakuwa wapi? Wengi wametutoka bila kuagana. Kweli kifo kama kingetujulisha, tungeliagana. Wengi wametutoka bila kuagana. Kweli kifo kama kingetujulisha, tungeliagana.
Nitakwenda wapi? Mbona simba wamenizunguka? Ninaangamia Bwana, ona ninatapatapa.
Kwenye makao ya Bwana kuishi naye milele.
Tazame
Leo kwa mara ya mwisho nimelala usingizi wa maisha.
ndugu yangu nitazame,
Leo kwa mara ya mwisho nimelala usingizi wa maisha. Usiumie sana, mioyo ya Mungu imetimia.
Ndugu yangu nitazame,
Leo kwa mara ya mwisho nimelala usingizi wa maisha.
ndugu yangu nitazame.
Leo kwa mara ya mwisho nimelala usingizi wa maisha.
Heri wafao katika jina la Bwana, wapate pumzika baada ya tabu. Mimi na wewe bado zamu yetu, tutakuwa wapi? Heri wafao katika jina la Bwana, wapate pumzika baada ya tabu. Mimi na wewe bado zamu yetu, tutakuwa wapi? Mimi na wewe bado zamu yetu, tutakuwa wapi? Wengi wametutoka bila kuagana. Kweli kifo kama kingetujulisha, tungeliagana. Wengi wametutoka bila kuagana. Kweli kifo kama kingetujulisha, tungeliagana. Waaminifu wajapokufa, uzimani wao. Heri ufe wa Bwana, utakuwa heri. Waaminifu wajapokufa, uzimani wao. Heri ufe wa Bwana, utakuwa heri. Heri ufe wa Bwana, utakuwa.
Nivike, ni mnyonge, nishike Bwana, nili mchafu, chafu, nioshe, nioshe, sijafaa.
Enzini roho yangu na iwe rahani mwako wewe, ningoja hapo na kwenda kaburini papo roho mbinguni na kuona enzini mwako roho yangu na iwe rahani rahani.
Ya, tukiwa hapa Kisarawe nikiwa na ndugu zangu hawa wamefika kwenye msiba huu wa ndugu BAYA Buganda ambaye alifariki kwa ajali, na tutaenda kujua kwamba hawa ndugu walimjua vipi huyu ndugu ambaye ametutoka. Basi tutaenda kuanza na mmoja mmoja ambaye atajitambulisha jina na ataeleza kwamba alimfahamu vipi na huyu ndugu. Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni nzuri.
Sawa, kwema. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Budoya BAYA Buganda, ni kijana wa kwanza wa marehemu BAYA Buganda Mahela.
Naam. Sawa sawa. Sawa, kwa hiyo marehemu ni baba yako.
Marehemu ni baba yangu mzazi.
Basi pole sana kwa matatizo yaliyokupata.
Asante sana, nashukuru.
Basi nataka tu nijue labda kitu gani ambacho utakimisi kwa baba au kitu gani ambacho utamkumbuka baba kwamba kwa kweli hapa tumepoteza mtu muhimu katika maisha.
Ndio.
Mm.
Kwa tunavyojua dunia ya siku hizi, baba ndo msingi wa familia, baba ndo nguzo ya familia. Kwa hiyo kitu kabisa ambacho tutazidi kukikumbuka kumpoteza baba yetu, nadhani ni yale matunzo ambayo baba alikuwa anatutunza watoto wake, pamoja na mahitaji ambayo baba alikuwa anatupatia watoto wake. Kwa hiyo cha msingi hapo cha kukumbuka sana ni matunzo ya baba.
Sawa sawa.
Baba ametulea, malezi yake tutayakumbuka sana.
Sawa
Ametulea katika misingi mizuri, katulea katika misingi ya heshima. Kwa hiyo tutamisi, tutamkumbuka sana mzee wetu, tutakumbuka sana malezi yake, pia tutakumbuka sana hata kwa namna alivyokuwa anatufundisha mienendo zipi tuenende, tuishi vipi na watu.
sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio tutakumbuka vitu kama hivyo.
Sawa, asante sana kwa kutoka kutia tumaini kwamba hata katika tabu hizi tunajifunza kwamba Mungu yupo.
Ndio. Ndio Mungu yupo.
Kwa hiyo hatupaswi kupata shida wala kupata wasiwasi, japo ni magumu yametupata, lakini hatuna namna, tunapokea.
Ndio. Hatuna namna.
Mahali fulani pale wanasema kwamba tushukuru Mungu kwa kila jambo, lakini pia sisi hatuna sababu yote ya kulaumu Mungu, bali tunamshukuru maana ameruhusu itokee.
Ndio kabisa.
Basi mimi nikushukuru sana na nikutakie maisha mazuri na Mungu akutie nguvu sana.
Nashukuru sana.
Hapa kuna kijana mwingine tena ambaye naye amehusika, ni miongoni mwa waombolezaji ambao wamefika katika msiba huu. Bado nipo eneo hilo hilo la makaburi ya malalo ambao huyu mzee kalazwa, na makaburi pengine yapo mengi pia ambao naona ni ya ndugu wa hawa ukoo wa Mahela. Naona kama unavyoona mtazamaji, mengi tunaona kuna makaburi hapa yaliyojengewa, mengine bado, lakini taratibu zote zitafanyika. Basi nina kaka hapa. Kaka, habari?
Salama za kwako.
Poleni sana na matatizo ambayo mmeyapata.
Asante sana ndugu yangu.
Na kitu gani maalum ambacho unakumbuka kwa marehemu?
Kitu maalum ambacho nakumbuka kwa marehemu, alikuwa mtu mcheshi sana na mpole, na pia alikuwa anajali sana watu, na pia alikuwa ana ukaribu sana na watu.
Mm. Mm. Sawa sawa. Na pengine unajifunza nini sasa kutoka kwa marehemu? Maana sasa hatunaye, na kwa mujibu wa Biblia tunajifunza kwamba wafu wote wako makaburini, hawajui jambo lolote. Unatoa wito gani sasa labda kwa ndugu wengine ambao wamefika maeneo haya?
Kwa mfano, cha kujifunza ni vitu vingi kwa huyu mwenzetu
Mm.
Tumekuwa na imani.
Sawa sawa. Basi asante sana, nikutakie maombolezo mema.
Imani
Na ya, kuna ndugu mwingine hapa ambaye amefika naye kwenye msiba huu, yeye amesema atasema ametokea wapi, ana uhusiano gani na marehemu na ni nani na mambo gani ambayo ni ya msingi ya kaka, karibu, unaitwa nani?
Asante, asante. Mimi kwa majina naitwa Kulwa Emmanuel.
Naam.
Marehemu alikuwa ni ndugu yangu, ndio uhusiano ambao tuko nao mimi na yeye.
Sawa sawa.
Kwa jinsi ambavyo namfahamu marehemu, marehemu kwanza alikuwa anapenda kusalimia ndugu.
Sawa sawa.
Alijitahidi kwa kweli kila sehemu. Nadhani kwenye ukoo wa Mahela ni watu wachache sana ambao hawajawahi kumuona physically.
Sawa sawa.
Alijitahidi na alikuwa ni mtu wa watu, mcheshi, sio rahisi ugombane naye, na alijitahidi kutengeneza mahusiano kwenye ukoo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na nadhani kwa ninavyofahamu ndio hivyo.
Asante sana. Na pengine sasa kama mwanaukoo, pengo gani ambalo analiona kwamba kabisa hili pengo lilihitaji uwepo wa ndugu BAYA?
Pengo ambalo ameliacha kubwa hasa ni ule muunganisho kwa sababu alikuwa ni mtu wa kutengeneza chemistry baina ya ndugu na ndugu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ile gap la kuunganisha ndugu kwa kweli aliona, japo na sisi tunapaswa kuigwa mfano wake, tuwe watu wa kuunganisha ndugu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana.
Maana tulijitahidi alijitambulisha kwa wakubwa wadogo.
Sawa sawa.
Ya.
Basi nikushukuru sana na niwatakie maombolezo mema katika haya mambo magumu na Mungu awatie busara.
Asante, asante, asante sana.
Jambo moja gumu kwangu linanipa mashaka. Hivi mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Kuwa hai leo hii na wengine wamelala, hata majibu sipati. Mimi ni nani? Kuwa hai leo hii na wengine wamelala, hata majibu sipati. Mimi ni nani? Najua tu ni pendo la Mungu ataka nirekebishe mambo miguuni pake ninaanguka, mizigo yangu na iweka kwake. Najua tu ni pendo la Mungu ataka nirekebishe mambo miguuni pake ninaanguka, mizigo yangu na iweka kwake.
Huruma zake na wema wake
Inanipa furaha. Ninaposongwa na dhiki,